Their training ahead of the CECAFA Under-18 Boys Championship set to begin on November 25th in Kisumu and Kakamega. Kenya has been placed in Group A alongside Somalia, Rwanda, Sudan and Djibouti, while Group B consists of Tanzania, Zanzibar, South Sudan and Uganda.
Na vijana wote wako ready kucheza hiyo game. That's why ndo tumechukua hawa. So nafikiri vijana wako ready na pia sisi tuko ready, so na tuko home. So tuna prepare kushinda kikombe kwa sababu hatuwezi kuwa home na bado nataka kutolewa mapema, but lakini tunajaribu kupusha vijana tuweze kufanya vizuri. Timu yangu mimi najua vijana tutapush vizuri. Ukiangalia tuko na vijana wale wanaweza cheza pia na vijana pia wadogo wako na energy. So nafikiri matarajio yetu makubwa na wa Kenya pia watarajie makubwa pia kwa hii timu kwa sababu ni timu ndogo na itakuwa ni timu pia ya future. So tunatarajia makubwa kwa hii timu.
From my position nasema training imekuwa poa, kuna hiyo bond imeingia tayari, tumeanza kuzoeana the way we play, so coordination iko fiti, yani kila kitu iko poa, iko ready. Naam. Mood iko positive. Cause the first thing kwa hii team ni prayers first, God first, alafu kuna team building, teamwork, so the mood iko positive, kila mtu ana aspire for greatness. Kwa hii tournament nasema na expect the best.
The inaugural Great Chepsaita Cross Country Run was officially launched in Nairobi, with the organizers promising to deliver a world-class event on December 2nd.